Maskauti wamekuwa wakifanya mazoezi magumu na makali yakiwa ni sehemu ya kuwaweka katika hali ya ukakamavu, lakini kunahitajika uvumilivu wa kutosha kuvumilia mazoezi hayo. Akizungumza na Mwananchi Digital katika kijiji cha Kinole wakati wa maadhimisho ya siku ya wanawake duniani katika wilaya ya Morogoro, Tembo Paschal amesema kuwa yeye ni mmoja wa viongozi wa skauti na amekuwa akifanya mazoezi makali na magumu, lakini ana lengo lake la kufanya kazi katika shirika la Umoja wa Mataifa endapo ndoto zake zitatimia.
Na malengo yangu ya baadaye ni kuja kusaidia watu ambao wajiwezi. Pia mimi kama mimi ni kujilinda na kulinda mali za wenzangu. Kwa mfano, nafanyaga mazoezi kwa kujilinda mimi kama mimi, kusudi hata kama mtu mbaya atakayekuja kutokea kunivamia au kunifanyia kitu chochote niweze kujihami. Nikitoka scout niingie jeshini. Pia sio jeshi tu la kawaida, nataka nifanye kazi UN, yani Umoja Mataifa.
Na labda kitu gani kinachokuvutia kufanya kazi katika Umoja wa Mataifa?
Kwa sababu mimi kwanza, mimi kama mimi napenda amani. Vile vile naumiaga sana napoona mtu au watu wananyanyaswa, wanateseka. Kwa mfano kama nchi za wenzetu kule nasikiaga sana kuna vita nyingi zinatokea, hamasa kufanya vitu kama vile pale, ndio maana nafanya sana mazoezi ili baadaye nije kuokoa nchi za wenzangu ama nchi yangu.
Na upande wa jeshi ni jeshi lipi?
La wananchi.
Katika maadhimisho hayo yaliyopambwa na burudani za aina mbalimbali, huku wasanii wa kikundi cha wajumbe wa kituo cha taarifa na maarifa cha mtandao wa jinsia Tanzania TGNP kata ya Mgazi na Kisasi kikaonyesha uhodari wao wa kucheza mchezo wa draft.
Yaani wakubaki hapa ndio naona namfunga hapa haraka haraka ndio akapiga toto zake. Mke wake hayupo. Mke wake hayupo.
Unasikia huyu bwana yaya nyumbani huyu.
Kumbe inawachoma mke wangu kupata nafasi eh? Mke wangu anaweza, anaongea huko halmashauri, semina nyingi anaenda, na mimi mwenyewe si mnaniona na kunawili. Wanawake wanaweza, wacheni wivu wa kupumbavu wanaume. Mfumo dume siku hizi hakuna.
Migogoro au changamoto zinazotokana na masuala ya ukatili wa kijinsia. Na mara nyingi tumekuwa tukipokea malalamiko hasa hasa ambayo yanajikita katika masuala ya umiliki wa mali, ambayo kimsingi migogoro hii imekuwa ni changamoto katika jamii nyingi, ikiwa ni pamoja na katika mkoa wetu wa Morogoro. Sasa sisi kama shirika ambalo linatetea haki za wanawake na watoto, basi tumekuwa tukijitahidi tukiweka jitihada mbalimbali za kuweza kuwasaidia wanawake hao, aidha kwa kuwashauri kisheria au kufanya ufuatiliaji pale ambapo tunaweza.